Of this family. But I want to take over politically. I'll be the firstborn of this family. Kuanzia kesho, mimi naleta vijana nane kutoka Ol Kalou. Iko mmoja atakuwa na man gate kuanzia saa 12 mpaka saa 6 ya mchana. Iko mwingine atakuwa anaingia saa 6 ya mchana mpaka jioni. Iko mwingine ataanzia jioni mpaka saa 6 ya usiku. Na saa 6 usiku mpaka asubuhi. Ndio nijue mtu yote mwenye anaingia hapa kwa nyumba yetu. Na anaingia kwa njia gani na anakuja kufanya nini. Hiyo watu, Your Excellency, tunataka ile gari inafikisha Ruto Sugoi, lazima iende na watu yake. Hakuna mtu anashuka. Na nilisema this morning, kwa hiyo gari yao tunatoa ile koji itakuwa tena kidogo munene. Yeah, we are removing that koji and we are welding that gari. Tunachomelea hiyo gari, watu yeye na watu yake lazima wafike Sugoi. Waende wasiende? In fact, saa hii hatutarudi kusema Kasongo aende asiende. Tunasema ameenda hajaenda. Alishindwa hakushindwa. So, and by the way, for those of you who are visitors or who have forgotten this bit of history, we are celebrating the Jubilee since JM Kariuki was killed, 50 years, and he was one of us in Nyandarua. So the revolution of our community has started in Nyandarua and is not stopping. It is spreading across. Mimi, I want to thank all of you most, most sincerely, because you gave your blood and sweat. You really fought so, so hard. As a person who was given that responsibility, the Honorable Wanjiku Muhia, to lead this particular team, I am a very proud leader. I am so, so happy. Your Excellency, you don't know the kind of commitment that we saw in this team. I keep reminding this little girl here called Wangechi Wakili. She came to Ol Kalou and was there for 3 weeks. Even when I think it became very difficult, she got a home to be staying in a place called Gashwe. And that is the kind of commitment that we saw in our people. There was another lady called, is running in Maragua, Wambui Nyutu. When chefs were not enough in our small, you know, we try to copy here. Hey, kumbe things are difficult. So we can't cook for everybody. Na hiyo mtu mmoja aliniambia ati mkikuja huku mnakula matunda na mkikuja Mugumo mko mnakula matunda, tafadhali, we did what we could. This lady was in the kitchen. Alikuwa anasaidia mpaka watu wa kitchen kupika. And all of you, I think I am very grateful on behalf of our team and on behalf of the party. We are very, very grateful. Maybe just as the party leader has said, whatever we can do, kulipisha, we shall try. Mimi kama secretary general yenu, kazi yangu ni tatu. Kazi yangu ni tatu. Namba moja ni kusukuma chama. It is my work kusukuma chama. And I will do my best to ensure that this momentum that you have itaendelea na iendelee kabisa. And that is why I can give you a commitment without fear of contradiction. It is my position that those of you who are seeking elective positions, please continue. But I promise you that our nominations will be free, fair, and credible. I know some people don't want to clap because they think they are my friends, so I can do anything about it. No, there's nothing I can do about it. In fact, don't even come to speak to the party leader. Just go and speak to your voters. Hao ndio watu watakupatia kiti. This young man here was refusing to go for nomination. He's my friend. He refused to go for nomination. I told him, "You will not become member of parliament." Alikubali tu hivyo shingo upande, lakini you see, there's nothing would have done. Huyu alikuwa ananiambia tunaenda naye na pikipiki, ati he's my friend. I could do nothing, my brother, and it will be the same for all of us. So, tuweke bidii. Hiyo ndio kazi yangu namba moja ya kusukuma chama. Kazi yangu namba mbili ni ya kuhakikisha hii gari ya kupeleka William Ruto nyumbani, tumeweka grease, tumeangalia kila kitu ndio isiwahi simama hata siku moja. It is my work kuweka bidii kabisa tuhakikishe tumesukuma William Ruto aende nyumbani. Kazi yangu ya tatu ni ya mwisho. As a party, we have a presidential candidate. Tunaye ama hatuna? As a party, Mheshimiwa Mbui, I want you to listen properly. Let me stand here so that you can see me. You know you can't say it. I will say it because it's our party. I'm the Secretary General of the party. As a party, we have a presidential candidate. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Our work, Mheshimiwa Mbui, is to push Rigathi Gachagua from this region. These 6 million people, we are pushing Rigathi Gachagua to come to the table. Akuje aongee na hao wenye atapata huko. Lakini kazi yetu kila siku utakuwa unasema Rigathi the sixth, Rigathi the sixth, Rigathi the sixth. Akifika hapo kwa meza mtaambiana vile mtaambiana. Akikuja atuambie mmekubaliana njia ingine, it's up to him. But as a party, we have a presidential candidate and we shall push our presidential candidate kwa nguvu yetu yote. And I'm sure you have seen, Your Excellency. You can actually stay in Wamunyoro here. Na utoke hapa ukienda kuapishwa. Unaweza kaa hapa na usitoke. Hii jeshi yenye umetengeneza hapa ni jeshi inatosha kukutafutia kiti. Tunatosha ama hatutoshi?
Maminista umesahau kwa hiyo watu ulikuwa na hesabu. Iko mpaka magavana walikuwa wamekuja hapo, magavana tatu. Gavana yote mama alikuwa Ol Kalou akiwinda huyu Kamau. Walikuwa wameambiwa kama wewe ni mama na ni gavana, enda Ol Kalou. Wote walikuwa wamefika Ol Kalou. Hii jeshi yote ni ya kuhakikisha tunasukuma Rigathi Gachagua aende State House. But not to say that hatujampatia freedom ya kukaa na watu wengine. Kazi ya kukaa na watu wengine, we trust his wisdom. Akae na watu wengine, wazungumuze. Lakini as far as we are concerned, Mheshimiwa Mbui, as far as we are concerned, as your secretary general, I'm looking to you direct into your eyes. And you know me. Si niliambia hata Kasongo, si unajua nilimwangalia tu kwa macho kama vile nakuangalia. Nikamwambia as far as we are concerned as a party, we have a presidential candidate called Rigathi Gachagua and we shall push him mpaka tumfikishe huko. I'll allow the ED to come and say 1 minute because he's the one that was organizing all these adopters. 1 minute, Bwana ED. It is now going to 3 o'clock, so this will be very fast.
Good afternoon, everyone. My name is Ezra Nobaga. I've been the SG now. I handed over to Mheshimiwa Methu. I'm the executive director now. Mine, I just want to thank the party leader, all the adapters, who, since the day we started, the names we had and the way you cooperated until you handed over to the agents. Mine is to thank you so much. And I want to really thank you the way you cooperated until we finished.